Yani mikataba fake, watu wamepigwa hela nyingi sana hapa Bongo. Watu wamepigwa hela. Kwa hiyo yani inabidi usome, ujue nafanya hii biashara itanilipa vipi.
Country Boy namuomba asiwe na mawenge akiwa ndani ya lebo.
PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Oa ni aje mzee baba?
Yeah, kama kawa.
Swali.
Unyama unyama.
Bwana, hebu watazamaji wakufahamu kwanza.
Yeah, kwa majina yangu naitwa IZRA 29, nipo katika kundi la Wabeshi Music ambalo linasimamiwa na Feruz Sinza. Yeah, Sinza ndo hood for real. IZRA 29, ukinisearch Instagram na mitandao yote IZRA 29, IZRA_29. Yeah, for sure.
Bwana, kwanza hongera kwa kufanya kazi na mwanamuziki Feruzi.
Yeah, for real, hata mi niko blessed up, nashukuru kwa hiyo nafasi ambayo nimeipata, maana ni wengi ambao wanaitafuta, lakini ni nafasi chache ambazo tunapata mtaani tu kupitia mtaa. Yeah, for real.
Sawa sawa. Bwana, labda kundi la Wabeshi lina wasanii wangapi?
Kundi la Wabeshi kwa sasa hivi lina wasanii watano. Yeah.
Wasanii watano wote mnasimamiwa na mwanamuziki Feruzi.
Yeah, for real, for real anatusimamia Feruzi, lakini bado anahitaji naye support kwa ma investor, kwenye ma media. Yeye mwenyewe hawezi aka pull up katika kila kitu, support inahitajika kubwa. Maana kama unavyojua ni old school, old is gold. Inabidi tupate support kubwa pia, brother endelee kusapotiwa. Yeah, for sure.
Labda aina gani ya muziki ambao unaofanya ukiwa chini ya mwanamuziki Feruzi?
Nikiwa chini ya brother Feruzi nafanya rap, rap style.
Rap.
Yeah, for sure.
Tupe kidogo freestyle.
Yeah. I'm getting money, soko we nafanya taka cho. Mepanga plani miliki Simba ni mpindo mo. Siku hizi mtaani pesa ndo shima, so shika mondo, maana baby kali tunashika wana wenye do. Spidi mchaka mchaka mapito hayatuachi. Vipi president ama leo hatuwaki. Sini namba chafu nyuma we haufuati. Kama usitulete pigo zako za kiwaki. Tokaji sasa yo, hapa naongea tu ni do. Ukijitusu utakuwa fans, naishi mpunga ulambingo. Tuna kitete tuna go, pochi nene mina store. Umetokaje baby girl, nitasipa nawe after show. Yeah, for sure.
Yeah, mzee, ngoma hiyo.
Yeah, for real bro, ni baadhi ya verse tu tunafanya, tuna pull up all day, yeah.
Lakini muziki wa rap inaonekana kama hauna soko hivi.
Yeah, hiyo ni kweli. Kwa Bongo rap haijapewa thamani, lakini sisi ndo wa kuipa thamani. Wabeshi tunakuja na new style of rap, tunakuja na vitu vikubwa, yani wajiandae kupokea mambo makubwa, maana yani tuna madini niseme. Tuna madini ya kutisha na tupo chini ya brother anapiga makorasi ya hatari, yani ambao wenyewe ambao wapo kwenye game sasa hivi watakubali kwamba sisi ni nini tunafanya.
Tanzania wapo wanamuziki wengi ambao wanafanya muziki wa rap. Hampati hata ile mialiko kwenda sehemu kupanda majukwani kwa ajili ya kurap. Inakuwaje hii?
Mialiko inategemea. Inategemea, tuna baadhi ya mialiko, baadhi ya shows tunapokea, lakini nyingine unakuta ni maslahi labda. Yeah, mialiko ipo lakini pia tunaangalia na maslahi bro.
Inasemekana kwamba mwanamuziki kama wewe kijana mdogo kama hivi, alafu kama unasimamiwa na mwanamuziki fulani, kama unapunjwa hivi kwenye baadhi ya vitu.
Hizo ni scandal tu ambazo zinawekwa na zipo sana Bongo. Upigaji upo Bongo, lakini tunavyofanya kazi na brother wetu tunafanya kazi kwa mifumo, yani hatufanyi kazi hivi hivi. Yeah, na muziki sasa hivi unausoma, you need to be bright bro. Yani inabidi uende deep kwenye kile unachokifanya, maana muziki umeshakuwa tool sasa hivi. Muziki unatumika kama kifaa, muziki ushakuwa biashara. So tunasoma, tunaenda deep, yani kama umeamua kupigwa ni wewe mwenyewe. Maana tunafuatilia mzigo unaingia vipi, mzigo unatoka vipi. Yeah, kwa hiyo yani sasa hivi mambo mengi yamekuwa wazi. Na hata wasanii kukimbia kwenye malebo ni kutoku kusoma pia. Maana unakuta upigaji unaendelea, wao hawana education, wanaona wanapigwa. Cha msingi watu kama hawajasoma warudi shule, maana wataendelea kupigwa hapa town.
Maana tumeona wasanii wengi wanaingia kwenye lebo alafu mwisho wa siku wanalalamika mambo anipe mkono tushindane hiyo.
Mkataba wa Brother Feruzi, mkataba wa Brother Feruzi upo katika fair, yani unamsupport msanii kuwepo katika kundi. Au haujambana msanii wala yani haupo, au yani hauwezi kudisturb. Uta pull up, that's why na pia tunaishi kama family bro. Yani bro anaweka upendo na kutusupport wadogo zake kama family pia. Yeah, for real. So tuna pull up kama family. Yeah, for sure.
Inasemekana vijana mnalala njaa mzee.
Hiyo for real bro, so unajua watu wengi wana fake hapa town, watu wengi wana fake. Watu wengi wanalala njaa na ni wasanii wakubwa hapo town wanalala njaa. Hiyo ipo wazi bro, maisha magumu. Watu kwenye vioo wana pull up na mapamba ya kukodi ila wanalala njaa for sure.
Msanii unaonekana mtaani unang'aa, lakini mzee unapolala jao.
Hiyo for real bro, hiyo for real ipo, maisha ya mtaani ipo bro, maana hata mainvestor pia yani wamekuwa mbali sana katika kusupport wasanii. Unakuta wasanii wengi wanajisimamia wenyewe, wanaona labels zenyewe za bongo yani haziruhusu msanii kuwa free wala kuishi maisha fulani, yani ni upigaji na ubanaji na vitu kama hivyo.
Sawa, mwanamuziki Feruzi ambaye ni bosi wako anasemaje anapokuwa anaona kijana una shine kama hivi nini?
Yule muda mwingi anakuwa happy. Anakuwa happy akiona nime pull up, nimeshine macheni. Kweli Unyamwezi, si unajua.
Unyamwezi au sio?
Yeye anafagilia Unyamwezi, tuna pull up like a west side, you know. Tuna pull up like a west side bro, na bado tutafanya mambo makubwa yani. So unajua tuna vitu vikubwa tutafanya bongo.
Sawa, kuna vijana wengine hawaamini kwamba muziki unalipa. Wewe inakuwaje?
Bro, mimi kama nilivyokuambia education inahitajika bro. For sure. Education inahitajika sababu bila education huu muziki utapigwa. Wasanii wengi washapigwa hela nyingi hapa Bongo. Yaani mikataba fake, watu wamepigwa hela nyingi sana hapa Bongo. Watu wamepigwa hela. Kwa hiyo yani inabidi usome, ujue nafanya hii biashara itanilipa vipi, huu muziki nitauza vipi, hela inaingia vipi, nitajimix vipi kupata madistributor wazuri wa kuuza muziki wangu, maana kuna madistributor wapigaji na madistributor wa kweli ambao watauza muziki wako na utapata hela yako. Lakini kuna madistributor wapo, mzigo wanaopiga wao na wewe watakaokupa, yani wao ndo wametajirika, wewe unasota. Na wasanii wengi wanasota, lakini ni matajiri hapa Bongo, ila hela zao wanakula madistributor ambao ni wapigaji.
Unaonekana ni kijana ambaye unafanya vizuri sana kwenye game, labda kuna siri gani?
Asili yangu mimi ni more practice, respect, yeah, na kuhakikisha kwamba nafikisha kazi yangu kwa mashabiki zangu, yani nafikisha kile kitu wanachokitaka. Na nimekuwa mtu wa practice sana katika vitu vingi, kusoma pia, kufuatilia. Yeah, for sure bro.
Huja boost mzee?
Hamna bro.
Ni booster, yani muziki wako uende mbele ama nyota ing'ae nini booster. Wazee kidogo washtue.
Hiyo kweli, hizo ni imani. Kuna wasanii wengi lazima, kuna wasanii pia ni washirikina, wana boost. Ila kwa sisi street kid, yani watoto kutoka mtaani, tuna believe in God. Sawa, tulisha pull up kwenye hayo mambo ya magic, magician, so unajua lazima kuna muda utateteleka, utaforce ile, so unajua kuamsha nyota, ila dakika ya mwisho ni upigaji.
Kuamsha nyota.
Yaani ndo yale yale mambo nilokuambia. Upigaji utapigwa hadi na waganga bro. Sasa hivi hadi waganga wapigaji. Kwa hiyo bora upull up, believe in God, pray for God. Mungu ndo kila kitu bro, na Mungu ndo anamiliki kila kitu.
Bwana, watazamaji wangependa kusikia bwana, labda kwenye mitandao ya kijamii huko bwana, Facebook, Instagram na sehemu nyingine, labda YouTube huko, watapataje ngoma zako ama uweze
YouTube natumia jina la Izra 29, Instagram Izra underscore 29, Twitter Izra underscore 29, Facebook Izra underscore 29, everywhere Izra underscore 29 unaiandika ni 29, 29 ambayo inaandikwa kwa maneno. Yeah, 29, Izra underscore 29. Pia watufollow kwenye page zetu za Wabesh. Yeah, Wabesh Music. Yeah, for real.
tumalize kwa kionjo mzee baba.
All the time I feel correct verse when I'm still in mood, my nigga, misiko passion overtake my MC kwenye game such a dash, niko real as I when I find cash, nasaka pesa every day, mission on my way, I don't rotate it, sito forget it, siku nikishika pay, yeah, I got spray, udi mwingi kama share, ninonukia my nigga, forgot nigga I'm pray, yeah, Ferrari Ferrari, Bugatti Bugatti, niki flow hii style is najionaga mbali, panda Kilimanjaro, nipande haka kagari, tupige konyagi tukisha waka tuanze hii safari. Niggas do real, no back up, new flow style, no shut up, everyday hustle kick up, tuna mother trap and hip hop, tuna find money bitch off, we trust music, good hope, it's all about that bag gang, journey to a cat train, pata support to train, the planet take a healing, D47, Wabesh we mother damn nigga, yo.
Unyama wa.
For real, for real, we mother damn bro.
Sasa pamoja sana.
Yeah, nakubali, appreciate. Yani mikataba fake, watu wamepigwa hela nyingi sana hapa Bongo. Watu wamepigwa hela. Kwa hiyo yani inabidi usome, ujue nafanya hii biashara itanilipa vipi.
Country Boy Namuomba asiwe na mawenge akiwa ndani ya lebo.
PTV Tanzania. PTV Tanzania.